Kwanza, matarajio yangu kama mbunge wa Nkasi Kaskazini na mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, matarajio yangu juu ya bajeti itakayosomwa kesho, kwa maana bajeti kuu, itakwenda kuzingatia malalamiko na maoni au mapendekezo tuliyotoa wabunge kutokana na zile bajeti za kisekta ambazo tumemaliza kujadili juzi. Na tegemea kwamba kuna wizara ambazo zimelalamikiwa sana. Wizara ya kwanza ni wizara ya uvuvi. Tumezungumzia juu ya mikopo, lakini namna ambavyo sisi tunatumia kiasi kidogo sana cha maeneo yetu. Kwa mfano Ziwa Tanganyika tunashare zaidi ya nchi tatu, Ziwa Victoria likadhalika, kwamba lazima kama taifa tunufaike zaidi kulingana na eneo ambalo sisi tunalitumia kama Watanzania. Lakini wale wavuvi wetu wakapewe elimu juu ya uvuvi wa teknolojia ambao watazingatia kuachana na uvuvi haramu. Lakini mkumbuke kwenye operation za uvuvi haramu tumewacha wavuvi kwenye umaskini, wamechoma nyavu zao, wamechoma vile vifaa. Lakini lengo la serikali au wajibu wa serikali ni kuhakikisha wananchi wake wanaishi kwa amani. Kama zile nyavu ni haramu, ni wajibu wa serikali hasa kupitia hiyo sekta ya uvuvi wakanunue nyavu au wakawakopeshe fedha wanunue nyavu ambazo zinaitwa halali ili wavue uvuvi ambao ni halali na si haramu. Tunajua operesheni hii imewaacha katika umaskini mkubwa sana. Lakini ukija kwenye kilimo, sote tunajua changamoto ya ajira ilivyo, vijana wengi wameamua kujiingiza kwenye kilimo. Kwa maana hiyo tunategemea wizara sasa, kwa maana ya bajeti kuu ya kesho, itakuja na majibu namna bora ya kwenda kuwasaidia vijana kilimo kikawe chenye tija kwao. Lakini wale wanafunzi au wanachuo ambao wamehitimu kwenye vyuo vya ufundi, VETA na nini, tuone namna gani ambavyo serikali sasa, kwa kuwa wale wameshapewa ujuzi tofauti na wale ambao wanamaliza tu vyuo hawajapewa ujuzi, wanakwenda kuwapa mitaji ili na wao wakaajiri watu wengine, ili tupunguze hizi kero au changamoto ambazo zinawakumba vijana. Lakini jambo la tatu, kuna malalamiko kuhusu wale ambao waliitwa watumishi hewa au wenye vyeti feki. Ukiliangalia hilo jambo kwa haraka haraka, mimi kama Aida sikubaliani na mtu mwenye cheti feki, lakini wale watu waliajiriwa kwa kufuata utaratibu, wale waajiri wao walikagua na kuona kwamba wamekidhi vigezo au la. Kwa hiyo kama leo imegundulika kwamba wana vyeti feki, kwa busara tu na kufuata haki, ule muda ambao walitumikia taifa hili, serikali tunategemea itakuja na majibu ni namna gani watalipwa kwa kipindi hicho ambacho walitumikia taifa hili kupitia sekta mbalimbali, afya, elimu, kwa sababu lazima mjue hili jambo ni pana. Yaani ukisema kuna mwalimu ambaye alikuwa na cheti feki, ametoa watu wengi, wengine sisi ni wabunge leo. Kwa hiyo kama yeye alikuwa feki, ametoa pia chakula ambacho ni feki, kwa maana product ambayo leo watu wako kwenye fakati mbalimbali. Kwa hiyo waangalie tu kwa huo muda ambao walifanya kazi waweze kuwalipa, kwa sababu nao wamefanya kazi yao kwa muda ambao walikuwepo madarakani. Lakini jambo la tatu kuhusu tozo, serikali lazima iangalie malalamiko ya wafanyabiashara. Leo huwezi kumlazimisha mtu kulipa kodi kama hujawezesha biashara yake kuwa ya uhakika yeye kulipa kodi. Kwa lazima serikali ije na majibu ni namna gani watakwenda kufanya tathmini upya ya kupitia tozo hizi, hasa zile ambazo ni kero, ili waweze kuwasaidia wafanyabiashara. Na wafanyabiashara wajue kwamba kulipa kodi sio kero, iwe ni wajibu, ni sehemu ya maisha, kwamba yeye ana wajibu wa kuisaidia serikali na serikali na yenyewe itimize wajibu wake kwa mfanyabiashara kwa kumtengenezea mazingira rafiki ya biashara yake. Tunategemea kwa hiyo kwamba jambo hilo kesho litakuwa na majibu kupitia hotuba kwa maana ya bajeti kuu ya serikali.